Taarifa inaonekana kuwa ni kama mtego kwa mwamba Ibrahim Traore, ama unaweza kumuita Thomas Sankara Part 2 ama Che Guevara wa nchi ya Burkina Faso, ambaye amepatikana kuwa ni mrithi wa marehemu Thomas Sankara, rais wa zamani wa nchi ya Burkina Faso. Nikufahamisha tu kwa D Trump, Donald Trump amefungua makubaliano na stakabadhi tofauti tofauti za kufanya biashara ya dhahabu na nchi ya Burkina Faso. Hivyo sasa taarifa hii ambayo imeonekana pia kusambaa ndani ya nchi tofauti tofauti ikiweza kuidhinisha kwamba nchi ya Burkina Faso na nchi ya Marekani kwa hivi sasa kutakuwa na uwezekano wa kufanya biashara ya dhahabu kama ilivyokuwa ndani ya nchi ya Burkina Faso pamoja pia na nchi ya Urusi, ambapo tumeshaona mara kadha wa kadha kwa Rais Vladimir Putin kutokea Urusi akiweza kuwa karibu na Ibrahim Traore, na yote kwa yote ikiwa ni sababu ya kufanya biashara ya dhahabu, na huko pia wakiweza kuingia mkataba wa baadhi ya silaha nzito ambazo wamekuwa wakitengeneza nchi ya Urusi kuweza kuwapa nchi ya Burkina Faso. Hayo ni moja kati ya makubaliano ambayo yaliweza kutokea baina ya Kapteni Ibrahim Traore pamoja pia na Rais Vladimir Putin. Sasa kwa hii taarifa kuhusiana pia na Trump kuweza kuingia makubaliano na kukunjua roho. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaweza tukasema kwamba hakuna bifu lolote ambalo linaweza likaendelea baina ya Ibrahim Traore pamoja pia na nchi ya Marekani, japokuwa watu wamekuwa wakiwa na hofu sana wakiamini kwamba Trump mpaka anakubali sasa hivi ukaribu na Ibrahim Traore, manake nchi ya Burkina Faso ambayo inaongozwa na rais huyo Ibrahim Traore inahitaji umakini sana wa ziada, hata kama kweli kuna biashara itakayokuwa inafanyika baina ya Marekani pamoja pia na nchi ya Burkina Faso, kwa sababu kwa taarifa ya nyuma ni kwamba kuna nchi ambazo zilipewa strike ya kuto kukanyaga katika ardhi ya Marekani, lakini nchi ya Burkina Faso haikupewa strike ya aina yoyote. Kwa hiyo wameweza kupewa pia nafasi hiyo kwamba kwa raia yoyote anayetoka kwenye nchi ya Burkina Faso basi ana uhuru wa kusafiri kutoka ndani ya nchi ya Burkina Faso na kwenda ndani ya nchi ya Marekani. Na nafikiri yote ni kutengeneza ujamaa na umoja baina ya Burkina Faso pamoja pia na nchi ya Marekani, ukiachana pia na baadhi ya zile nchi ambazo zilipewa strike ikiwemo Mali pamoja pia na nchi tofauti tofauti zikiwa ndani ya Afrika, nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshapewa strike ya kuto kufanya biashara na nchi ya Marekani na kuto kukanyaga kwenye ardhi ya Marekani. Lakini kwa furaha zaidi ni kwamba nchi ya Burkina Faso haikupewa strike ya aina yoyote, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba atakuwa na biashara mbadala baina ya Burkina Faso pamoja pia na nchi ya Marekani, na ndo kama ilivyo hivi sasa kwamba tayari ishu ya dhahabu inaweza ikataradi katika nchi ya Marekani kuingia makubaliano baina ya uuzaji pamoja pia na ununuzi kwa upande wa dhahabu ya nchi ya Burkina Faso. Nafikiri ni umakini tu ambao umekuwa ukihitajika kwa Kapteni Ibrahim Traore, kwa sababu huwezi jua njama, huwezi jua nini anachokiwaza Trump.